AS Vita 0 Simba 1. Miongoni mwa mechi zilizokuwa bora zaidi kiufundi ni mechi ya kwanza ya Simba katika kundi A klabu bingwa Afrika. Mechi hii ilionyesha taswira na maana halisi ya ukubwa wa timu zinazoshiriki katika hatua ya makundi, lakini pia ukubwa wa mashindano yenyewe kimbinu, kwani takriban kila timu iliyofika hatua hii hakika ina kocha bora na wachezaji bora. Leo tutatazama kiufundi zaidi ni mbinu zipi makocha Florent Ibenge na Didier Gomes wamezitumia katika mchezo huo. Kumbuka hii ni klabu bingwa Afrika, hivyo SoccerData tunakuletea uchambuzi kibingwa bingwa tukitumia takwimu za kutosha na ufundi mwingi dimbani. Kama huja subscribe ujue kabisa unajiandalia kukosa uchambuzi wa kiufundi kutoka kwetu. Hakika una kila sababu ya kusubscribe na kubofya alama ya kengele, lakini pia kutufuata katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii kule Facebook na Instagram kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Vikosi na mifumo. Wenyeji AS Vita waliingia na mfumo wa 4-3-3 ambao ulibadilika zaidi na kuwa 4-1-4-1 na 4-2-3-1. Ibenge alianza golini na Omosora Mejo, huku safu ya ulinzi iliongozwa na Vivian Asiekou na Osman Adama kama mabeki wa kati, wakati Juma Shaban na Lozoro Sita kama mabeki wa pembeni kulia na kushoto mtawalia. Kiungo wa ulinzi alianza Papi Kabamba Tshishimbi, huku juu yake wakicheza Sid Yakub na Masasi Obenza. Ibenge aliamua kuanza na mawinga Makabi Lipepo kwa upande wa kushoto, huku Jemia Karenda akianza kwa upande wa kulia kabla Fiston Mayele kusimama kama mshambuliaji. Kwa upande wao wageni Simba Sports Club waliingia na mfumo wa 4-2-3-1 ukiongozwa na Aishi Manula golini kabla ya Shabalala na Kapombe kama mabeki wa pembeni kushoto na kulia mtawalia, huku katikati yao wakicheza wakongwe Joash Onyango na Serge Wawa. Kama ilivyo ada kwa mechi za ugenini, Gomes aliamua kuanza na wakata umeme Tadeo Lwanga na Mzamiru Yassin kama viungo wa ulinzi, huku juu yao wakianza Clatous Chota Chama, Larry Bwalya na Luis Miquissone kabla ya mkongomani Chris Kopa Mushimba Mugalu kucheza kama standing striker. Game plan. Takwimu zinaonyesha kuwa Simba waliwaheshimu sana AS Vita, kwani waliruhusu kumiliki mpira kwa asilimia 55 dhidi ya 45, huku wakiwazuia kufika katika boksi lao na kuwadhuru. Hivyo ni dhahiri kuwa AS Vita waliingia uwanjani kwa wazo la kushambulia na kusaka ushindi. Hii ilichangiwa zaidi na uwanja kuwa ni wa nyumbani, lakini kwa upande wao Simba, Gomes aliona ni bora kubaki nyuma ya mpira na kisha kuwashambulia kwa kushtukiza. Licha ya Simba kupata ushindi wa goli 1-0, lakini AS Vita ndio alofika langoni mwa Simba mara nyingi zaidi. Kwa mfano, hadi dakika 90 zinamalizika, Vita walipiga mashuti 11 langoni mwa Simba, huku Simba wakipiga mara 4 pekee. Vita wamepiga kona 5 huku za Simba zikiwa ni 2 pekee. Lakini timu zote zilionyesha shauku ya kupata goli, kwani zote zimekuwa na uwiano sawa wa kuotea, yani offsides, kwa maana Simba mara 2 na Vita mara 2. Ukiachana na takwimu hizi, kikosi cha Simba alichoanza nacho Gomes tangu dakika ya kwanza kilionyesha dhahiri game plan yake kuwa ni ya kujilinda sana na kushambulia kwa kushtukiza. Acha tukaone jinsi Simba walivyoshambulia kwa kushtukiza na kujilinda. Kuanzisha mpira, build up play. Katika dakika 20 za mwanzo, Simba walianza mpira kutoka kwa Manula kwenda kwa mabeki wa kati waliojitanua kiasi usawa wa box la 18 kulia na kushoto. Manula alipotoa pasi kwa Wawa au Onyango, Vita waliwaplace kwa nguvu kupitia kwa Fiston Mayele, Jeremy Karenda na Makabi Lipepo, ambapo walihakikisha wanawapora mpira Simba wakiwa katika eneo lao na kuwafunga.
Ili kuzuia hilo, Tadeo Lwanga alilazimika kushuka chini zaidi ili kwanza kuongeza idadi ya wachezaji wa Simba wakati wa kuanzisha shambulizi, lakini pia kutoa nafasi nyingi kwa Manula kutoa pasi. Katika dakika hizo za awali, Manula alilazimika kuubutua mpira uliorudishwa na mabeki wa kati au kiungo ili kupunguza presha katika eneo lake. Kiufundi, Simba waliingia na game plan hii ikiwa ni sehemu ya kushambulia kwa kushtukiza. Simba walipoanzisha mpira nyuma kutoka kwa Manula kwenda kwa beki wa kati, walitarajia Lipepo, Fiston na Kalenda kuja kwa presi. Kwa press kwao maana yake walitaka kuwavuta Vita ili wayaache maeneo yao wazi, na kisha Simba walitegemea kupiga 1-2 za haraka haraka na kushambulia kwa kushtukiza. Kilichowafelisha Simba ni utimamu na usahihi wa kucheza kama walivyopanga. Hivyo Manula alilazimika kubadili game plan hasa wakati wa kufanya build up. Manula akaanza kubutua ili wakimbizane huko mbele. Kutokana na aina hii ya uchezaji iliyomhusisha Manula katika upigaji wa pasi na build up kwa ujumla, kunamfanya Manula kutoka na takwimu nzuri za umiliki wa mpira, kwani hadi dakika 90 zinamalizika Manula alipiga pasi 35 na kati ya hizo 13 tu ndizo zilizopotea. Manula pia aliokoa michomo hatari mara tatu akifanya clearance moja na kuonekana kufanikiwa zaidi katika mipira ya kugombania ya juu, kwani kati ya miwili aliyoifuata yote alifanikiwa kuidaka. Kuanzishwa kwa Mugalu. Katika mfumo wa 4-2-3-1, Simba ilionekana kuwa na muunganiko wa wachezaji kuanzia eneo la chini hadi kwa viungo wa kati. Simba iliacha nafasi kubwa kati ya nafasi zingine na mshambuliaji. Kwa nini Simba waliuacha uwazi huu? Kushuka kwao chini kulipunguza ukubwa wa eneo la kutoka mchezaji mmoja hadi mwingine. Hii ilirahisisha ukabaji, lakini pia ilirahisisha upigaji wa pasi fupi fupi. Mugalu alikaa katikati ya mabeki wakati wa Vita na kuhakikisha Adama na Koa hawapandi. Katika game plan ya kushambulia kwa kushtukiza, Mugalu alitakiwa kutimiza majukumu kadhaa ikiwemo kutoruhusu beki ya Vita kupanda, lakini pia kuhakikisha mipira yote inayomfikia haipotei, akae nayo mguuni na kuwasubiri wenzake wakimbie katika maeneo ya nyuma ya safu ya ulinzi. Takwimu zinaonyesha kuwa 90% ya mipira iliyomkuta Mugalu ilikuwa ni ya juu, lakini pia yote aliipoza kwa kifua kama back pass. Kucheza back pass maana yake aliwataka viungo wa kati Chama, Bwalya na Miquissone kuipitia kisha yeye kuizunguka safu ya ulinzi ya Vita. Hii ni sawa na kusema alitaka kucheza zaidi kama false nine ili kutoa nafasi zaidi kwa viungo wa kati. Lakini kwa bahati mbaya gepu lililopo kati yake na viungo wa kati lilikuwa ni kubwa kiasi kwamba Miquissone, Chama na Bwalya hawakuifikia mipira hiyo kirahisi na haraka kabla ya viungo wa ulinzi wa Vita chini ya Shishimbi kuisafisha. Takwimu hazidanganyi. Mugalu aliyecheza kwa dakika 79 pekee amegusa mpira mara 45, ameonekana kupoteza mipira mara 14 huku akifanikiwa kwa mipira ya hewani mara 6 kati ya 11. Swala la Mugalu kupoteza mara 14 mipira ya kuwasetia vipanga Miquissone na wengine kuipitia kwa kasi kumeifanya Simba kuchomoka na ushindi mwembamba. Hivyo baada ya kazi nzuri ya Manula, naweza sema mwingine aliyefanya kazi kubwa kimbinu na kiufundi ni mwamba Chris Kopa Mugalu. Kubaki kwa Chama dimbani hadi dakika ya 88. Kuna mwingine huenda alikuwa anajiuliza, hivi kwa nini Chama alibaki uwanjani hadi dakika ya 88? Ana undugu na kocha au Mo ni kaka yake? Takwimu zinaonyesha kuwa katika dakika zote alizocheza kama kiungo, hasa akitokea katikati na kulia, Chama amegusa mpira mara 51 pekee na ameonekana kushindwa kabisa kuendana na uhitaji wa mechi. Kwa mfano, Chama alijaribu kuwapita maadui kwa vyenga mara 4 lakini alifanikiwa mara moja pekee. Mipira ya 50 kwa 50 ya juu na chini alikutana nayo mara 14 na yeye alifanikiwa kuipora mara 2 pekee. Alifanya madhambi mara 4 lakini kama kiungo alipoteza mipira mara 13. Kwa ubovu huu wa kitakwimu kutoka kwa Chama, kwa nini kocha alimuacha? Kwa sababu ya game plan.
Hivi unajua Chama ndiyo injinia wa michoro ya counter attacks pale Simba? Takwimu zinaonyesha Chama ametengeneza nafasi moja pekee ya dhahabu katika mchezo huo, nayo ni ya dakika za mwishoni za kipindi cha kwanza. Kwa bahati mbaya alishindwa kumpiga chenga beki wa mwisho, lakini lilikuwa ni goli zuri la shambulizi la kushtukiza. Nataka kusemaje? Fuatilia hiki ninachokwambia. Katika mechi zote ambazo Simba walifunga goli la kushtukiza, nenda katazame mchango wa Chama. Hapo utabaini kuwa jamaa aliachwa hadi dakika ya 88 kwa kuwa yeye ndiye mwenye mizizi ya counter attacks pale Simba, kutokana na sifa zake za kiuchezaji ikiwemo kasi akiwa na mpira, kupiga vyenga, kujitenga katika maeneo sahihi, lakini kubwa kushinda yote ni uwezo mkubwa wa kupiga pasi za mwisho. Simba wakati wa kujilinda. Miongoni mwa mechi za Simba ambazo zimenishangaza sana ni hii dhidi ya Vita, hasa wakati wa kujilinda. Kiukweli nimeiona Simba ya Diego Simeone wala sio Simba ya Dede Gomes. Ilikuwaje? Twende sawa. Simba ilipokuwa inashambulia ilionekana katika maumbo matatu. Kwanza ilitumia mfumo wa 4-2-3-1, pili 4-1-4-1 na tatu ni 4-1-3-2. Kwani mwishoni mwa kipindi cha kwanza na mwanzoni mwa kipindi cha pili Bwalya alionekana kuungana na Mugalu wakati Simba iliposhambulia kabla ya kutolewa dakika ya 60 na nafasi yake kuchukuliwa na Francis Kahata. Maumbo haya wakati wa ushambuliaji ni tofauti kabisa na wakati Simba iliposhambuliwa. Simba iliposhambuliwa ilikaa katika umbo la 4-3-3 yenye muunganiko mkubwa. Katika eneo hili Gomes alianza na Tadeo Lwanga ambaye bila shaka alipewa jukumu moja tu, nalo ni kutibua mashambulizi ya Vita. Huyu alihakikisha hakuna anayekatiza na mpira karibu yake. Lwanga alifanya madhambi mara 5 na hata kuzawadiwa kadi ya njano. Lakini pia ndiye aliyeongoza kwa kucheza tackles nyingi, kwani alicheza tackles mara 4 na zote kwa mafanikio na kuingilia mpira mara 4 pia. Utukutu wake dimbani hasa zaidi kwa upande wa kulia kulimpa uhuru Mzamiru Yassin kupanda na kushuka. Mzamiru alionekana kuwa vizuri zaidi kwa kuingilia mchezo, kwani muda mwingi alionekana kuziba mianya ya pasi, lakini pia kuhakikisha madhara makubwa hayatokei kwa upande wa kushoto. Lakini pia Luis Miquissone alishuka chini zaidi na kuonekana mara nyingi kumsaidia Shabalala kufanya clearance. Kubwa zaidi katika mbinu hii ya kiulinzi ni safu zote kuungana, lakini pia kila mchezaji kuwa na mzigo na kuona kama kukaba ni jukumu la kila mmoja. Tazama ka video haka kafupi. Hivi ndivyo Simba walivyokaba. Kwa ukabaji huu ni dalili kuwa Simba imeimarika sana kiulinzi. Bila shaka unajua kuwa SoccerData hatuna utamaduni wa kutoa pongezi hovyo hovyo, lakini kwa heshima kubwa nawapongeza Simba kwa matokeo haya, kwani najua yanatoa motisha, lakini pia yanawapa ari wachezaji na hata kifikra, kwani bila shaka watakuwa wanaamini kuwa hata ugenini kupata ushindi inawezekana. All in all, SoccerData imejipanga kukuletea uchambuzi katika mashindano yote ikiwemo Klabu Bingwa Afrika. So ili usipitwe na uchambuzi huo, subscribe na bofya alama ya kengele kabisa. Wangapi tumefika mwisho wa video hii? Kama wewe ni mmojawapo na unasubiri uchambuzi kutoka SoccerData, comment hapo chini sema hara SoccerData, nami nitakujibu chap. Twende kazi.